Uhali gani mpenzi mtazamaji wa RT Online Media, natumai mambo ni mazuri kweli kweli na mambo yatakuwa mazuri zaidi pale ambapo utasubscribe na kushare pamoja na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tutakapozituma na ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa RT Online Media. Kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, nakuletea mahaba motomoto ya wasanii wawili hawa wa Tanzania, Harmonize pamoja naye Kajala Masanja. Kwa kweli penzi la taradadi, huku Kajala akimposti Harmonize mara ya kwanza tangu kurudiana kwao. Mahaba ya wasanii hawa wawili wa Tanzania, Harmonize pamoja naye Kajala Masanja, alionekana kuendelea kutaradadi kila uchao baada ya kurudiana. Dalili kuwa wawili hawa wametupilia mbali mzozo wao na tayari wamerudiana zilianza wiki kadhaa zilizopita, wakati Kajala akiondoa block ambayo alikuwa ameuweka kwa Harmonize kwenye Instagram yake. Harmonize pia alianza kutambua Kajala kama mke wake katika chapisho zake za Instagram ambazo zilimlenga. Takriban wiki moja zilizopita, Kajala alizua hisia za kurudiana kwao zaidi baada ya kujibu chapisho moja la bosi huyo wa Konde Music Worldwide kwenye Instagram yake. Kajala alianza chini ya chapisho la Harmonize ambapo alikuwa akimpongeza kwa kusimama naye kwa kipindi cha takriban wiki moja ambayo imepita. Wawili hao wamekuwa wakiacha jumbe tamu na makopakopa kwenye posti za kila mmoja wao, lakini leo hii Jumatatu Kajala amepiga hatua zaidi ambayo imemchukua zaidi ya mwaka mmoja. Mwigizaji huyo amepakia video ya mpenzi huyo ambaye kwa sasa yupo nchini Uturuki. Kwenye video hiyo Harmonize anaonekana akiwa amesimama kwenye gereji yake huku akiboroga maneno yasiyosikika. Kajala aliandika chini ya video hiyo ambayo alipakia kwenye Insta story yake. Harmonize alichapisha tena video hiyo kwenye ukurasa wake huku akimweleza mama huyo wa binti mmoja jinsi anavyompenda. Nimekumisi anapoma Kajala Frida, aliandika. Wasanii hao wawili walitengana Aprili mwaka jana huku ikidaiwa kuwa Harmonize alimtongoza binti Kajala Paula. Takriban miezi miwili iliyopita Harmonize alianza safari ya kujaribu kurejesha mahusiano yao. Miongoni mwa mambo ambayo alifanya na aliomba msamaha hadharani, kununua zawadi ghali zikiwemo magari mawili aina ya Range Rover, kuchora tattoo ya mwigizaji huyo na bintie na kutundika bango la msamaha barabarani. Lakini pia bana star huyo wa Bongo Rajab Abdul Kahali almaarufu kama Harmonize amewashauri wanaume kutafuta hela ili kuboresha uhusiano wao kati ya wapenzi wao. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize amesema wanawake wanafaa kuruhusiwa kupumzika na kushughulika na uzazi wala sio kufanya kazi. Amewakosoa vikali wanaume wanaowataka wake zao kujitafutia hela huku akiwaarifu kuwa ni jukumu lao kuwashughulikia. Aliandika hivi na nukuu, tafuta hela, watoto wa kike tuwaachie watuzalie kwa uchungu. Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwambia mtoto wa kike ati afanye kazi? Ajitumie nini sasa, au wewe unajituma kwa ajili ya nani? Harmonize alisema kulingana na msanii huyo, hatua ya kuomba msamaha huwa rahisi zaidi wakati mwanaume anapomshughulikia mpenziwe kihela. Alishauri kwamba mwanaume anapaswa kutumia hela kumfanya mwanamke asahau makosa yake baada ya kumtumia jumbe nyingi za kuomba msamaha. Tafuta hela, ukishakuwa nazo ndio utajua msamaha unaombwa vipi. Hizo SMS zako unamjazia WhatsApp, unazidi kumuumiza na kumkumbusha machungu. Mfanye asahau babu, mpeleke katika dunia nyingine, alisema. Bosi huyo wa Konde Music Worldwide alikuwa akizungumza kibao chake cha hivi majuzi Deka, ambacho alitumia kuwashauri wanaume wakadekeze wapenzi wao na vitu ambavyo anavipenda kila wakati na wanapotaka msamaha ama jambo fulani kutoka kwao. Haya yanajiri wiki chache tu baada ya kumwaga mamilioni ya pesa katika juhudi zake za kuomba msamaha kwa mpenziwe Kajala. Harmonize alimnunulia mwigizaji huyo magari mawili ya aina ya Range Rover, mkufu wa thamani na zawadi zingine maalum katika juhudi za kumshawishi warudiane. Hayo ni maneno kutoka kwake Harmonize, anawaambia wanaume watafute hela ili wajue msamaha unaombwa vipi kwa wanawake. Tafuta hela bro. Asante sana mpenzi mtazamaji wa RT Online Media kwa kusubscribe, kushare pamoja na kucomment RT Online Media, na kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo, wakati ni huu, subscribe, share pamoja na kucomment pamoja na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.